Kazi kwa wengi wa wafanyakazi kutoka eneo hilo ama wakazi wa eneo hilo, na vilevile hali ya uchumi, mtazamaji, kutokana na ushuru wa juu, basi kumeweza kuwa tatizo wazazi wengi katika maeneo hayo. Na sasa Tobias Chanji anazungumza na wakazi pamoja na mashirika haya ya haki za binadamu kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na suala hili wakati ambapo shule zinafunguliwa siku ya leo. Tobias Chanji, uwanjani wako sasa, hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na hali ya uchumi katika eneo hilo la pwani ya Kenya na ufunguzi wa shule.
Naam, darubini yetu katika jiji la Mombasa kuanzia asubuhi ya leo imebaini kuwa maduka mengi ya kuuza vitabu yalikuwa yamefurika na wazazi na wanafunzi ambao walikuwa wanajiandaa kufungua muhula huu wa kwanza. Pale tulipo kwa sasa ni mkabala na shule ya Star of the Sea. Japo kidogo tu tumeona ni wanafunzi wachache ambao wakielekea shule kwa kodi mabasi na vile vile magari ya umma. Lakini kwa sasa nina wanaharakati kutoka mashirika kadhaa ya kutetea haki za binadamu ambao wamekuwa wakizungumzia kuwa swala au ugumu wa uchumi umechangia pakubwa sana haswa kwa wazazi wengi kukosa kumudu karo ya wanafunzi, na nitaweza kujiunga nao tu wakisema majina yao na kisha labda watuelezee hisia zao.
Asante sana Chanji. Sisi leo tumekuja hapa kama wakazi wa hapa Pwani kulalamika kwa sababu tunaona hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Kwanza ukiangalia masala ya kodi, kodi zimepanda juu kabisa. Ukiangalia vile vile bidhaa zimezidi kupanda bei. Pia ukiangalia mabiashara mingi yamefungwa kwa sababu hakuna uchumi mzuri, na vile vile pia ukiangalia hakuna wakati mwingine ambapo ukosefu wa kazi umekuwa juu zaidi ya hivi sasa. Kisha sasa shule zinafunguliwa na tunaona karo ziko juu sana. Ukiangalia mtoto wa grade 1 kwa mfano anafaa kununua vitabu karibu 10,000. Mzazi hana school fees. Kwa hivyo tunalalamika, tunasema hapa Pwani tunalia sana, maisha yamekuwa magumu, wazazi tunashindwa kujikimu kimaisha, hata kuweka chakula kwenye meza. Leo hii tunaona karo ziko juu, na tunaomba serikali iweze kuangazia haya masala, waweze kuleta fidia ili wananchi waweze kupungua ile hasara walionayo. Naam.
Na labda kitu gani ambacho kinafaa kifanywe saa hizi cha dharura, sababu shule tayari ishafunguliwa?
Kwanza kabisa tunataka serikali itoe ilani kwa shule zote. Hakuna kufukuza mtoto shuleni ili wazazi wapawe muda waweze kutafuta hela za kuweza kulipa. Vile vile tunasema kwamba serikali inafaa inunue vitabu. Hali ya kwamba mtu analazimishwa anunue vitabu ama mtoto wake hawezi kusoma, na ili hali tunaambiwa kuna free primary education, hiyo si kweli na sio sawa. Kwa hivyo tunataka serikali ihakikishe kila mwanafunzi, kila mtoto akiwa private ama government school aweze kusaidiwa kupata zile vitabu ambazo zinatakaniwa. Ya tatu tunasema kwamba lazima kutoke fidia za kuwasaidia familia. Tunajua kwamba kuna familia maskini hoehae. Hizi pesa tunalipa wabunge, tunapeana kwa wakuu wengine, zinafaa kusaidia wale wanyonge walioko kule mashinani ili waweze kujikimu kimaisha, watoto wapate chakula, waweze kuendelea na masomo yao. Naam.
Naomba hisia, labda kupata hisia kutoka kwa wengine, majina yako alafu yeah.
Naitwa Harriet Muganda, nafanya na First Action Movement, tuko na Haki Afrika hapa. So asubuhi ya leo tuko hapa kwa sababu ya kulilia serikali kwamba mambo ya school fees imekuwa very expensive. Vitabu saa hizi mtoto akiwa grade 1 hawezi patia mwenzake. It's like siku hizi vitabu ukinunulia mtoto wa grade 6 ama class 6, mtoto wa class 5 hawezi soma. Inakuwa ni difficult kwa wazazi, and I'm sure saa hizi wazazi wengi wako stranded. Tunaomba serikali ya kwamba isubsidize secondary school fees iwe free kama vile primary school. Na also ukiangalia mambo ya economy hapa Pwani imepungua, economy imeshuka kabisa. Ukiangalia sasa mambo kama sasa saizi bus companies karibu 5 zimefunga milango yao. Hao ni watu wangapi ambao wamekosa ajira? Apart from wale watu buses wameajiri, kuna wale ambao wanasaidika na kuuza mafuta, kuuza vipuri, kuuza vitu mingi kupitia buses. Kuna wale ambao kuna mahoteli sasa wame close down shops kwa sababu ya SGR vile inabeba usiku, yani double standards ya government. So tunaomba serikali ifikirie pia kufungua economy na zaidi ya yote iweze kuachilia hata buses zifanye biashara kama vile SGR. Thank you.
Shukrani. Kuna mjomba hapa naona amenyoa nywele, sijui amenyoa na nini, lakini inang'aa sana. Majina yako?
Kwa majina mimi naitwa Eric Arisa Mgoja, nafanya kazi na Kilifi Social Justice Center kama Rapid Response Officer. Mimi pia kama mwanaharakati na vile vile pia kama mzazi, Naona kwamba mzigo wa maisha umekuwa mzito sana, na nafikiri ningependa tu kusema kwamba hii corona inatumaliza zaidi hata kushinda vile ambavyo mambo yalivyo sasa. Kwa hivyo mambo ya school fees yamekuwa juu. Saa hii shule zilipofungwa, tumepewa siku 10 peke yake, na itamu hii ni muhula wa kwanza tuweze kuraise 25,000 kwa wale watoto wa form 2 na form 3 na kuendelea. Huu tunaona kwamba ni mzigo mzito sana kwa maisha. Tukiangalia uchumi wa pwani vile umekufa kabisa, uchumi umeharibika na maisha yamekuwa magumu zaidi. Kodi za nyumba zetu zimepanda na hatuwezi kulipa kodi, hata kwenda kazini inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hivyo tungependa kuambia serikali ya kwamba waweze kusubsidize school fees, walipie wazazi 100% school fees, na vile vile pia waangalie ni vipi watasaidia wananchi katika hali hii ambayo maisha ni magumu.
Haya, kuna wa mwisho hapo ambaye naona anasema kuwa inawabidi wengi kuingia katika makundi ya WhatsApp tu kuchangisha. Tuanze, majina yako nani?
Kwa majina naitwa Harira, mimi ni mzazi, na kama mzazi nasikia uchungu sana nikiona watoto wangu wanabaki nyumbani kwa sababu sina uwezo wa kulipa school fees. Mimi ni mwanabiashara, biashara saa hizi ziko chini, biashara haziendi, tunashindwa kulipia watoto school fees. Kuna vitu vingi vyenye tunafaa kulipa, tunalipa kodi. Tukiangalia sasa kama school fees saa hizi zimepandishwa, tunakuwa tunasikia uchungu kuona watoto wetu hawawezi kwenda shule kwa sababu ya school fees kupandishwa. So tunalilia serikali, tunalilia sana serikali watu waangalie hili swala, waweze hata kama ni kusaidia hizi shule venye watalipia school fees watoto, venye mambo kabisa na kununua vitabu, yani inatuumiza sana. So naomba serikali tuangalie hayo.
Haya, pole. Asante. Na ni wanaharakati kutoka mashirika kadha wa kadha ya kutetea haki za binadamu katika eneo la Pwani wakizungumzia tu swala kuhusiana na karo ya shule na jinsi uchumi ulivyopanda na wakiitaka serikali kama kawaida kuingilia kati. Kwako studio.
Nam, asante sana Tobias Chanji kutoka pwani ya Kenya. Mtazamaji, hiyo ndio hali inayowakumba wazazi wengi wakati huu shule zinafunguliwa kwa muhula wa kwanza, muhula wa mwaka 2021. Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha KANU Bwana Gideon Moi ambaye pia ni seneta wa Baringo sasa anawataka viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kujiunga na muungano mpya wa kisiasa wa One Kenya Alliance. Seneta Moi anayasema haya katika eneo la Chaka, kaunti ya Nyeri, baada ya kuongoza hafla ya kuchangisha pesa katika